Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji kupitia hapa Khairo TV. Insha Allah leo nimekusogezea habari miongoni mwa habari ambazo zimetrendi kule Zanzibar, na habari kubwa ambayo imetoka katika ukurasa wa Mufti wa Zanzibar ambayo ikihusisha kuwaita wanakasida wote pamoja na wapiga dufu makundi haya ya kike na ya kiume kuhudhuria katika kikao cha Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2022. Na nukuu ukurasa na ule waraka kilichoandikwa ndani yake. Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inawatangazia makundi yafuatayo kuhudhuria katika kikao maalumu kitachofanyika tarehe 27 siku ya Alhamis mwezi wa kwanza 2022 katika msikiti wa Jamiu Zanzibari Mazizini saa 3 kamili asubuhi, na makundi yafuatayo ndiyo yanayohitajika katika kikao hicho: viongozi wote wa madrasa zote za dufu, makundi yote ya dufu, wanaume na wanawake, viongozi wa vikundi vya kasida na mnanda. Sasa baada ya hapo kikao kiliendelea siku ya Alhamisi ya tarehe 27, lakini watu wakitaka kujua kuwa shauku kubwa ya kikao hicho nini kimejiri. Joto lilikuwa kubwa sana, watu wakitaka kufahamu nini kimetokea baada ya kikao hiko. Lakini haya ndio majibu ambayo yamepatikana katika kikao hiko na sulhu ambazo na mikakati ambayo imewekwa na viongozi hao walioendesha kikao pamoja na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Majibu yalikuwa kama hivi. Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, baada ya kikao cha leo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2022 na madrasa zote za dufu, ofisi ya Mufti wa Zanzibar kwa hatua ya kwanza ya mwanzoni imetoa maamuzi haya yafuatayo. 1. Mchanganyiko wa dufu kati ya wanawake na wanaume hautakiwi, na badala yake shughuli ya wanaume ifanywe na wanaume na shughuli ya wanawake ifanywe na wanawake. Pili, nyimbo zitakazoingizwa katika dufu pamoja na kuzitumia vibaya aya za Qur'an tukufu, jambo hili limekatazwa. Tatu, michezo ya kukata viuno. Narudia, michezo ya kukata viuno na michezo ya show za ngoma yote hayaruhusiwi. Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar haitasita kuchukua hatua kali kwa wale wote watakaokiuka masharti na mwongozo huu. Naomba kuwasilisha. Mwisho wa kunukuu. Na haya ndo yalikuwa majibu ambayo ya kikao ambacho kilikaliwa siku ya Alhamis mwezi wa kwanza tarehe 27 2022. Ewe mpenzi mtazamaji kupitia hapa Khairo TV, hapa ndio mwisho wa makala hii fupi ambayo yaliyojiri kule visiwani Zanzibar kutoka katika ofisi ya Mufti. Hayo ndio yaliyojiri huko, sina la zaidi. Ewe mpenzi mtazamaji, kama bado haujasubscribe, ni kuombe usubscribe, ucomment, like na kushare, na usambaze video hii kwenda kwa wenzako ili nao waweze kunufaika